Watatutoa, watatupeleka mahala. Kijana mwingine nilioashiriwa na Sharifu ni Yusuf, Ustadhi Yusuf Kimanja, yeye naye aseme dakika 3, kisha wamebaki wawili, twende kwa Sharifu. Ustadhi Yusuf Kimanja, Sharifu anataka useme angalau dakika 3.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqaimu bihuquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Ahibati fillah, kama alivyotangulia al-akh Sayyid Muhammad, mzigo nilotwishwa ni mzigo mzito sana na si maqamu, lakini kwa ishara twaona bishara na twazitaraji hizo bishara insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe fathi ya ilmu. Mshairi mmoja atuambia, kam min mutakallimin ala barakati sakit. Kuna wakati mtu aweza kuzungumza lakini ikawa si yeye mwenye kunena. Kam min mutakallim ala barakati sakit, anapozungumza mwanachuoni, mtu mwenye daraja ya kiilmu na mwenye daraja ya kitakwa, huwa pana siri ndani yake. Tutaraji hizi dua inshallah, Mwenyezi Mungu azitie kabuli kwa wakati kama huu, na Mwenyezi Mungu atufungulie mabongo yetu, Mwenyezi Mungu atumiminie ilmu yenye manfaa, nasi pia atupe ucha Mungu kama walivyokuwa wao. Ahibati fillah, sitonena mazungumzo kunena da'wa ama wadhi, lakini najikumbusha mimi pamoja na kuwakumbusha barobaro wa ndani wangu au vijana wa ndani wangu kwamba zama tuliokuwa nazo ni zama ambazo zahitaji maandalizi. Tukikumbuka kwa wakati mfupi sana maeneo yetu ya mji wa Kondoa, twajua kuna watu ambao walikuwa ni nguzo, watu ambao walikuwa ni uswatun hasana, ni kielelezo chema, watu ambao uwepo wao tu ilikuwa tosha kwamba ni fakhri na ni haiba na utisho ndani ya mji wa Kondoa. Lakini leo Allah subhanahu wa ta'ala atuonyesha ufalme wake kwamba awachukua mmoja mmoja, tukishuhudia katika mato yetu umma unavyokwenda. Hii yatufundisha ama yatuashiria kwamba ni lazima kuweko na maandalizi, kwamba jahazi ama gurudumu kama hili liweko na watu wenye kuliendesha baada ya kuondoka hawa wanazuoni waliotangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa baraka ambazo tuko nao, ahibati fillah, sisi watu wa Kondoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mauhib, tunao kipoa, yani tuna vipawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupendelea. Lakini vipawa kama hivi tukitojitambua sisi wenyewe itakuwa ni hatari. Ni sawa na mtu kwenda kuokota lulu kisha ikawa haitambui ile lulu ni kitu cha thamani, akafika pahali akawa huitezea nde pasina kujali kwamba anacho kitu cha thamani alichokishika katika mikono yake, na pengine akapita mwenye kuitambua akamwangalia na akamsikitikia sana, ama akawa ni mtu ambaye pengine akaamua akaichukua ile lulu au akaitukua ile lulu kwa thamani duni kabisa. Nikizungumza haya niweke swaraha kwamba Kondoa alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametujalia, na katika miji ambayo yaweza kupigiwa mifano kwa ilmu, Na kwa bidii ya kutafuta ilmu na kwa kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kondoa twapigiwa mfano. Na nikinena maneno kama haya si kwamba nanena mimi kwa kuwa naijua Kondoa, lakini twayasikia kwa vinywa vya watu ambao ni wacha Mungu, wanaozuoni, watu ambao wana daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Daraja hii naomba wazee, maustadhi, mashekhe waliobakia, tuikuze daraja kama hii, tuilinde Kondoa yetu, tuitumikie ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwakuze vijana na mabarobaro walioko katika mji kama huu. Mwenyezi Mungu ajalie ufufuke zaidi baada ya kuwa wameondoka hawa ambao twawaona, ambao twajifakhiri na wao, iwe ni ufufuo mpya na ilmu na fakhri ya Kondoa ibaki na iendelee kubaki inshallah ila qiyami saa. Ahibati fillah, maneno mengine tuambiwa inna lillahi ibadan idha aradu arada, Mwenyezi Mungu anawaja waja wenye daraja, wanapotaka yambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile yambo hulipitisha. Wakitaka jambo watu amu kwambia jambo kwambia yambo, na mimi mmejisahau, lakini Sherifu anikumbusha. Allahu Akbar, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu anawaja. Tukusudia kwamba hapa tuna watu wazito, na hili kama nilivyotangulia kunena, wakati mwingine waweza kuwa na lulu usitambue ile lulu. Wallahi watu wa Kondoa watuonea wivu. Kuna watu watuonea jealous, wivu, kwamba hawa wana nini mpaka kufuatwa na watu hawa, watu ambao watafuta wengine wawatafuta kwa hali na mali. Sisi Kondoa alhamdulillah, akina Haji Lut Mwenyezi Mungu awaweke. Hawa wako tayari kuwapiga makamama watu kama hawa, na sisi wale ambao hatuna uwezo wa kuwasikilia ama kuwafikiria watu kama hawa, leo tuna fakhri kwamba mzee wetu kama huyu, ambapo Amu ama Lamu tuifahamu, wanazuoni masharifu waloko Lamu watambua kwamba kuna kipande cha lulu ama cha dhahabu kimekatika, ambapo kilikuwa kipande kama hiki chahitajika ndani ya mji wa Amu, lakini kimekatika kikaingia katika nchi ya Tanzania. Na hili walifahamu na watamani lau ingelikuwa lulu kama hii kabakia ndani ya mji wa Amu. Alhabib Alim al-Allama Al-Sharif huyu Mwenyezi Mungu atuwekee. Hii ni baraka yetu, Mwenyezi Mungu ametupendelea. Ni makamu Mwenyezi Mungu alitaka kuinua Tanzania na akatuinua kwa daraja kama hii. Nikizungumza haya sineni, kuna wengine pengine waweza kuchukua tafsiri mbovu kuona kwani Tanzania hakuna wanazuoni. Mwenyezi Mungu anawaja wanapotaka, Mwenyezi Mungu huwa tayari ashataka na ile jambo liwe. Sasa hawa ni wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hawa ni watu ambao daraja yao kuna jambo waweza kulikimbilia hata kama ukafanya bidii kwa sampuli ya aina yoyote. Ilmu tunazo, tunene Kondoa ilmu iko, Tanzania ilmu iko, lakini kuna daraja hatuwezi kuzisikilia ama hatuwezi kuzifikia. Hata tukajipamba ukafanya bidii huwezi kufika daraja ya watu wengine, hilo lazima tulikubali. Lakini daraja kama hizi Mwenyezi Mungu alikuwa na hikma yake, alikuwa na siri zake, ataka hii ni sharaf ije katika mji wa Tanzania ama katika nchi ya Tanzania, na Mwenyezi Mungu akatuletea huyu baraka yetu As-Sayyid Ahmad bin Sayyid Alwi Jamalul Layl. Hatujifakhiri kwamba ni sharifu tu kwa nasaba, lakini tujifakhiri tunao mwanachuoni mzito ambao tuweza kunena kwamba huyu ndo fathi yetu, ndo fathi yetu. Tumesogezewa Mwenyezi Mungu akiwa na maana kwamba Tupate na sisi kuinuka haraka haraka. Ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu aliwaletea baadhi ya zitu ikawa ndio vyenye kuwapeleka wakawa ni wenye kupanda daraja haraka haraka. Wakaletewa miongoni mwa vitu ambavyo ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu amewaletea, aliwaletea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bali kuwaletea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye sharafu na cheo. Huwezi kumlinganisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na mitumi wengine waliotangulia. Sasa hizi ni daraja Allah subhanahu wa ta'ala ametupangia. Mimi sizungumzi wadhi, na mtanisamehi pengine kama mtarajia kwamba kuna wadhi nitazungumza maneno, lakini napenda tu kutoa bishara na tutambue kwamba sisi tuna nini, tumebarikiwa na kitu gani. Ahibati fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika aya maarufu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Leo shekhe letu Alhaji Lut ametukusanya hapa, na twajua kwamba usiku kama huu na watu wakawa na tension, wakawa na utulivu, wakawa mioyo yao ukiangalia utadhani pengine hawa walioko hapa ni kama watu ambao kila mmoja pengine asubiria kuna donge nono ambalo ameahidiwa, usiinuke wala usifanye fujo. Ni mkutano gani ambao waweza kuupata katika mkutano kama huu, usiku kama huu, ukawapata watu kama hawa wametulia na kila mmoja akiwa na adabu zake? Bali tufahamu kwamba hii ni kuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwingi wa daraja, na katika ibada ambazo ni rahisi sana na zenye thawabu nyingi sana ni ibada ya salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu ibada zote wanadamu Mwenyezi Mungu amewalazimisha wanadamu ama waja wake wazifanye, lakini ibada moja tu hii Mwenyezi Mungu mwenyewe na malaika wake yusalluna ala nabii, wamtakie rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametumia taukidi mwanzo inna Allaha, kisha baadaye akaja yusalluna, katumia fi'lu mudhari' bimaana at-tajaddudi, ni kwamba hata sasa hiyo sasa Mwenyezi Mungu na malaika wamswalia, wamtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa wataka kupanda daraja, shiriki katika ibada ya salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Ahibati fillah, kusikilia hapa naomba nikome na naomba mnisamehi kama mlikuwa mtarajia kuna mageni ama mapia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Salamu alaykum wal afwa minkum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh Yusuf Kimanja ameshazungumza maneno mazuri ambayo bila shaka kila mmoja ameyasikia. Sisi kazi yetu ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuyafanyie kazi. Sharifu ndo tuko naye. Sharifu tuko naye kama tulivyoambiwa kwamba tunatakiwa tujue kwamba hii ni lulu. Sisi watu ambao tuko Tanzania na haswa watu wa Baura, katika siku hii ya leo jueni kwamba hii ni lulu mko nayo. Kwa ajili hiyo tutakwenda maulidi haya yatakuisha leo. Usiende kulala, minyana mpaka upate dua ya Sharifu. Hapa Sharifu anatuombea dua kwa pamoja tu sote, lakini baadaye mmoja mmoja wanafunzi ambao tuko hapa, manunda ambayo yako hapa, vichwa vigumu, unakwendaje kulala kiwa Sharifu yuko hapa Baura, wewe unakwenda kulala? Kalale basi, utalala moja kwa moja. Sharifu yuko Baura, kina mama mnakwenda kulala? Ati Sharifu yuko pale naye kalala, na sisi tunakwenda kulala. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hatuijui hii lulu. Basi sisi tunatakiwa tumsumbue Sharifu hata asilale. Kila mmoja.